Fungua na mimi katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari ule wa 5. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Sema, nimelikumbuka agano langu. Haleluya. Kwa hiyo ukianza yule mstari wa 4 anasema tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani. Agano langu. Anaongelea agano. Haleluya. Analiongelea nini? Agano. Na Mungu analiangalia agano. Sasa sikiliza, nataka leo niongee kwa kifupi sana kwa habari ya agano. Agano ambalo Mungu analikuwa analiongea hapa ni kwa ajili ya Israel, ambao hawa Israel walikuwa katika nchi ya utumwa kwa miaka takriban 400. Na hii miaka ambao walikaa katika utumwa, Mungu akaangalia mateso yao, lakini hakuyaangalia mateso yao kama ni kitu cha maana sana, bali aliliangalia agano lake kwamba ni kitu cha maana sana. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha yetu Mungu hulishika agano lake kuliko jina lake lote. Huangalia alichokisema. Mungu haangalii unapitia nini, anaangalia agano lake. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa unapitia kitu fulani, lakini kabla hujaangalia huku na huku, rudi angalia maana ya agano. Agano ni nini? Ni makubaliano. Ni makubaliano kati ya nani? Kati ya mwamini na Mungu wake. Ni makubaliano ambayo yanaleta mahusiano. Makubaliano ambayo mnaagana na Mungu wako. Mliaganiana wapi? Saizi agano letu liko wapi? Angalia, neno la Mungu ni agano la Mungu kwetu. Lakini pia hata kama neno la Mungu ni agano la Mungu kwetu, sisi nasi tunayo sababu ya kusema neno kwa Mungu ili litengeneze agano. Ili Mungu anapoangalia neno tulilolisema, akiliangalia na neno lake, tayari kunatengeneza makubaliano ambayo ndio agano. Si kama kuna mtu ananielewa. Makubaliano ndio yanayoleta kifungo cha utekelezaji. Unajua kuna utekelezaji na kuna kifungo cha utekelezaji. Kutekeleza ni ile hali ya unaweza amua utekeleze ama usitekeleze, na hakuna mtu anayekufunga wala kukuuliza wala anayekushtaki. Lakini unaporudi kwenye agano, agano huleta kifungo cha utekelezaji, kwamba ni makubaliano ya kiagano. Mfano mzuri, wewe unakuja hapa unasema wacha niende kwa Pastor Myamba leo nikamuombe japo hela ya chakula. Ukija kwangu unaweza ukanikuta ama usinikute, hilo ni swali la kwanza. Lakini la pili, unaweza ukaomba nikakupa ama nisikupe, hilo ni jambo la pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa hatuna makubaliano, hatuna maagano. Lakini vipi kama tuna maagano ya kwamba kila siku utakuja kula chakula mida ya saa 7, ama utakuja kuchukua hela saa 7 uje uchukue hela? Cha kwanza, kwa sababu tulikuwa tuna makubaliano, utakuja utanikuta, namba moja. Namba mbili, utakaponikuta ni lazima utapata ile hela. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa tuna makubaliano. Sasa hii ni kitu muhimu sana. Mwamini lazima elewe, Mungu haangalii kilio chako. Mungu anaangalia makubaliano ya wewe na yeye juu ya hicho kilio chako. Mungu haangalii mchungaji, mlikubaliana nini? Na ndio maana Mungu alipoangalia mateso ya wanadamu, akayaangalia yale mateso, akajikuta hana namna ya yeye kujifunga kuja kuachilia amani, ushindi. Ndio maana ikabidi alete agano, kifungo cha utekelezaji. Akalileta agano jipya, Yesu Kristo akafa ili Mungu mwenyewe apate kuliangalia agano na kuweza kulitimiza, kifungo cha utekelezaji. Agano ni kifungo cha utekelezaji. Tumekubaliana nini na Mungu?
Na ndio maana watu wengi sana kipindi cha awali walikuwa wanapenda kufanya kitu kinaitwa nadhiri. Kama umeona kuna maombi ya awali watu walikuwa wanafanya nadhiri. Nadhiri ni maombi ya kifungo ambacho kila mmoja anabanwa katika hali ya utekelezaji. Kwamba mimi naweka nadhiri na Mungu. Mungu ukinipa mtoto, mtoto huyu atatumika madhabahuni. Halafu Mungu anasema nakupa. Kwa kigezo gani? Cha wewe kumleta huyo mtoto madhabahuni. Kwa Mungu anafungwa kukupa wewe ili umlete madhabahuni. Na wewe unajifunga, ukipokea utamleta madhabahuni. Ni kifungo cha utekelezaji cha pande zote mbili. Changamoto inakuja mahali pale ambapo watu wengi wanaishi pasipokuwa na agano. Hawana makubaliano na Mungu. Na ndio maana unakuta watu wanaishi shagara bagara. Unakuta watu hawabarikiwi. Unakuta watu hawafunguliwi. Kwa sababu gani? Hawana kifungo cha utekelezaji. Tumesema huu ni mwaka wa mlipuko wa mafanikio. Kama ni mwaka wa mlipuko wa mafanikio, mlipuko umekwisha kuachiliwa. Lakini lazima kuwe kuna agano. Kuna makubaliano kati ya anayelipua huo mlipuko na anayelipuliwa. Lazima kuwe kuna makubaliano. Na ndio hapo tunapofeli. Watu wengi hatuishi kimaagano. Unaona watu wanaishi shagarabagara, watu wanaishi bila mpango, watu wanaishi bila makusudi, hawana malengo. Ni kwa sababu gani? Hawana maagano na Mungu. Ukikosa maagano na Mungu, unakuwa ni mtu wa kawaida sana. Hujui ufanye nini kwa wakati gani. Ukiwa na agano la Mungu utaangalia kulitimiza agano. Nikuulize swali moja. Una maagano gani na Mungu? Mna mikataba gani na Mungu? Usije ukawa ni lile kundi linaloishi bila utaratibu, halina maagano na Mungu. Unaweza kuuliza kwa nini watu hawaombi? Kwa nini watu hawaji kanisani? Kwa nini watu hawasifu, hawaabudu vizuri? Kwa sababu hawana maagano na Mungu wao wanayemwabudu. Sikia nikwambie, Mungu analiangalia agano. Na kati ya vitu ambavyo shetani huwa anawapotosha watu ni kutokutembea kwenye agano na Mungu wao. Maana Mungu ni utaratibu wake, Mungu ni Mungu wa maagano, anayeheshimu maagano. Mungu anawaangalia wana wa Israeli wanavyolia katika Misri, wanateswa, wanatumikishwa. Mungu haangalii mateso yao tu. Kikubwa anachokiangalia ni maagano walioagana na Ibrahim. Yale maagano aliyoaganwa na Ibrahim ndio yanayompa nguvu Mungu ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Kinachompa nguvu ya Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli sio mateso yao, ni agano lake. Sio kama kuna mtu anaelewa. Mungu hayaangalii mateso yako sana kwamba ni ishu kubwa. Kinachomkimbiza Mungu kuja kufanya na vitu ndani ya maisha yako sio mateso unayopitia. Kitakachomkimbiza Mungu kuja kufanya ndani yako ni agano mliloliweka na yeye. Umeliweka agano gani? Unaishi kiagano ama unaishi kiholela? Unaishi kiagano ama unaishi kishagalabagala? Unaishi kiagano ama unaishi nje ya utaratibu? Unaishi kimazoea tu. Unaangalia naenda kanisani leo, narudi, nimetoka kanisani. Yaani haueleweki, hauna maagano. Hata maombi hauwezi kuomba kwa sababu hamna mawasiliano na Mungu ya kimaagano. Anaposema njooni mnikumbushe, mkumbushe nini? Kuna mahali mliagana, ndio maana unaenda kumkumbusha. Huwezi kwenda kumkumbusha mtu kama kitu hamkuongea. Hivi naweza nikakuita wewe nikakwambia we njoo nikumbushe tulicho, njoo nikumbushe tuliongea nini? Kuna kitu tulichoongea mpaka uje unikumbushe? Ni mpaka wewe kuna kitu tuliongea. Halafu mimi na wewe tukakubaliana. Halafu tukishakubaliana kila kitu uje unikumbushe, udai haki yako. Ndio maana anasema njooni, elezeni haki, elezeni shida zenu mpate haki yenu. Unapataje haki yako? Ni pale ambapo tulikubaliana. Kama hatukubaliana, ukija kwangu utakuja kuomba kitu ambacho unaweza ukapewa ama usipewe. Miaka 400 imepita, Mungu anasema sikia, naenda kuikomboa Israel. Kwa sababu gani? Nilijiwekea makubaliano na mtumishi wangu Ibrahim kwamba watakaa miaka 400 nitaenda kuwakomboa kwa sababu ya agano. Sikia nikwambie, kuanzia leo kataa kuishi maisha ya shagarabagara. Mateso mengi ya watu wanapitia kwa sababu hawana makubaliano ya kimaisha na Mungu wao. Hamna maagano. Naambia Mungu, mimi nakutumikia.
Katika utumishi wako kuna miaka mingi, kuna furaha, kuna amani, kuna ushindi. Kazi yangu mimi ni kutumikia. Mungu, najua hili, lakini nataka tufanye agano na wewe ya kwamba mimi nitakutumikia wewe na wewe utanipa amani. Mimi nitakutumikia wewe na wewe utanipa ushindi. Mimi nitakutumikia wewe kwa uaminifu na wewe utanipa utajiri. Mimi nitakutumikia wewe na wewe hutaruhusu magonjwa ndani yangu. Unaingia agano na Mungu. Ukiingia agano na Mungu, wewe unasimamia nafasi yako na Mungu anasimamia nafasi yake. Kazi yako ni wewe kumtumikia Mungu kwa kadri ulivyomwambia utamtumikia. Na yeye kazi yako kukupa kile kwa kadri ulivyokitaka. Ndio maana hayo maombi ya zamani watu walikuwa wanaingia nadhiri na Mungu. Siku hizi nadhiri imepotea. Siku hizi watu ukiwaambia nadhiri wanaogopa. Hey, nadhiri naogopa. Ukiondoa nadhiri, usipoiondoa itakuwa dhambi. Naogopa. Kwa sababu gani? Issue sio wanaogopa, issue wanashindwa kuwajibika. Wanaogopa kushindwa kuwajibika, ndio maana wanaogopa nadhiri. Kwa nini unashindwa kuingia nadhiri na Mungu? Ya kwamba Mungu, mwaka huu nataka unipe gari, lakini mimi nitafanya 1 2 3, kwa sababu hujiamini. Sio kwamba humwamini Mungu, unamwamini Mungu lakini hujiamini wewe. Ya kwamba utakuwa mwaminifu kuyatimiza yale makusudi ya Mungu. Maana nadhiri ni kifungo, maagano pia ni kifungo. Ni nani aliye tayari leo ajifunge na Mungu na amfunge Mungu kuleta vile vitu ambavyo anavitaka Mungu avilete? Ni mpaka mtu awe anajiamini. Watu wa siku hizi wanaishi bila utaratibu, wanaogopa wazo la Mungu linaweza likakutana na wazo la akili yake, alafu wazo la akili yake likapata nguvu likaharibu wazo la Mungu. Wanaogopa hapo. Wanasema siwezi kujifunga kwa sababu gani? Sijiamini nisije nikaharibu. We, nadhiri ukiingia usipoiondoa inageuka inakuwa shida kwako. Kwa bora nisiweke nadhiri. Basi na wewe ukubali kwamba Bwana hataleta vitu vya kiagano kwako. Kwa sababu unavyoweka nadhiri unamfunga Mungu katika ile kona ya utendaji kazi wake. Unamwambia Mungu, naomba unimpe 1 2 3, sawa sawa na tulivyokubaliana. Mna makubaliano gani? Watu wepesi kuvunja nadhiri zao. Watu kwa sababu hawapo serious na Mungu. Kuanzia leo mwambie Mungu, niwezeshe niweze kuweka nadhiri na wewe. Mungu niwezeshe nitembee kwenye agano. La sivyo watakuja watu mahali hapa, watalisikia neno, wataweka agano, Mungu atajibu, alafu utabaki unaangalia. Unasema mimi kanisa wakati linaanza nilikuwepo. Atasema haijalishi. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Nimeona watu wengi spidi zao ni za nyepesi kwa sababu hawatembei kwenye agano. Nikisema nimnyanyue mmoja mmoja hapa niambie ana agano gani na Mungu mpaka saizi, unaweza kukuta 90% ya watu hawana maagano na Mungu. Wanatimiza wajibu, ni Jumapili leo naenda kanisani, ni Jumanne naenda kanisani, ni Ijumaa naenda kanisani. Okay, kuna maagano gani umejiwekea na Mungu wako? Amba kupitia hayo maagano Mungu lazima afanye. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Nimewafundisha wadada hapa nikamwambia jiwekeni nadhiri na Mungu. Weka agano na Mungu. Mwambie Mungu, mimi mwili wangu hautaguswa na mtu yeyote. Niletee mwanaume aliye sahihi, niletee mume sahihi aliyetoka kwenye kiti chako cha enzi. Mwili wangu hautachezewa, niletee mwanaume ambaye atakuwa mwaminifu. Ila yeye anaogopa. Kwa sababu gani? Hataki kujifunga. Anataka huko aendelee kurukaruka, hapa anaita mwanaume mwaminifu. Utaletewa kufanana nawe. Kila nati na bolti yake. Huwezi ukasema bolti ya saizi kadhaa uje uweke nati kubwa, itapwaya. Kuna bolti yako itakao kuja, ipo nati yako. Wewe si bolti. Angalia unacheza style ipi. Itakuja bolti yako. Nikamwambia wadada, kweni makini basi, mtafuteni Bwana, tafuteni njia zake, amueni kusimama na Bwana, jiwekeeni nadhiri na Bwana, jiwekeeni maagano na Bwana, ya kwamba Bwana hatutakuacha na wewe usituache. Anasema sitaweza. Kwa hiyo unajikuta Yeye anaendelea na mambo yake, halafu anapiga magoti, anasugua goti sana. Unasugua goti sana, lakini we sio mwaminifu, utaletewa asiye mwaminifu. Unakuja unafungishwa ndoa hapa, kesho yako unakuta mwanaume sio mwaminifu, unaanza kusema baba, yani umekuja mwiba. Ah, sio mwiba, wewe ulitangulia kuwa mwiba, amekuja mwiba mwenzio. Kwa sababu gani? Ndege wafananao huruka pamoja. Umempatia wapi mme wako? Umempatia kanisani, umempatia disco. Umempatia mme wako disco, alafu nataka aishi kama mwinjilisti. Haiwezekani. Huwezi ukaolewa na DJ alafu kataka humo ndani kwa kuna ukimya. Redio ataipandisha tu sauti juu. Mimi bwana bianza, uliniona DJ tukiwa klabu. Na ukipiga unasema weka hiyo. Sasa tumekuja hapa nyumbani, ulitarajia kutoka kuna ukimya? Kwa sababu haukuwa na maagano na Mungu alikale hai. Una maagano gani na Mungu wako? Umeamua tu kuzoazoa, kubali yote. Unajua kuna watu wanaishi hapa kanisani wanasubiria kama yule mtu anayesubiria kuokota hela. Anatembea tu. Anaangalia chini, naweza nikaokota hela. Ni ujinga huo. Kuna watu wako hapa wanasubiria eti wanadhani baraka huwa zinaachiliwa tu. Nataka mtu mmoja mahali hapa akue kiroho, asiwe mchanga tena. Baraka Mungu ameachilia baraka hazimkuti kila mtu. Bwana tunafundisha hapa, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa mkosa. Na hiyo ni ahadi ya watumishi wangu na ni haki yao itokayo kwangu mimi Bwana. Ni haki yao, ni ahadi yao, ni agano la Mungu aliloagana na watumishi wake. Ukitaka kila silaha kwako isifanikiwe, kuwa mtumishi. Maana kila silaha haitafanikiwa, ni ahadi ya watumishi. Ukitaka kila ulimi utakaosimama wewe ufanyike kuwa mkosa, kuwa mtumishi. Ni ahadi za watumishi, ni agano la Mungu, ni makubaliano la Mungu aliloagana na watumishi, sio na kanisa, sio na kila mtu, ni watumishi. Tusikimbie kutengeneza agano na kukaa kwenye maagano. Wakati Roho wa Bwana ananipa huu ujumbe nikashangaa sana. Mungu ananiambia watu wako ambao nimekupa wale hawapo kwenye maagano. Akamwambia akasema hakuna hata mtu aliye kwenye agano. Hawana makubaliano na mimi. Sasa nikasema mnaomba nini? Sasa nikamwambia Mungu turehemu. Amefundisha kwa habari ya agano. Watu waweke agano na mimi ili nipite kwenye agano langu mimi na wao tulilokubaliana. Tusiwe kama watoto wadogo wa rohoni, tusiwe kama watoto wachanga ambao tupo mahali hapo tukitarajia baraka zitujilie wakati hatuna maagano na Mungu. Hatuna makubaliano ya hizo ahadi. Wema wa Mungu usidhanie unaenda bila utaratibu. Wema wa Mungu unatembea kwenye utaratibu. Hata kama Mungu ni mwema na mwaminifu, lakini katika utaratibu wake. Yeye ni mwema na mwaminifu kwenye utaratibu wake, sio nje hapo. Usipokuwa na agano na Mungu utasikia watu wakitendewa, halafu wewe utabaki unashangaa, kwa sababu uaminifu wa Mungu unatembea kwenye makubaliano naye. Mmekubaliana nini na Mungu? Swali hilo la. Angalia, fungua Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 unasemaje? Biblia inasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Analiangalia nini? Biblia inasema analitazama neno lake apate kufanya nini? Ndani ya maisha yetu Mungu anatazama nini? Anatazama nini? Sio hisia zetu, sio machozi yetu, sio kilio chetu. Anatazama nini? Neno lake. Neno lake ni agano. Analitazama agano apate kulitimiza. Analitazama neno apate kulitimiza. Mimi ninaweka agano na Mungu wangu. Mtu mmoja aweke agano na Mungu wake. Aseme, Mungu, mwaka huu nataka 1 2 3. Nataka kitu fulani kitokee, naweka agano, naweka nadhiri na we Mungu. Usiishi tu kama mtu anayesubiria kuokota hela. Ishi kimipango. Mfanyakazi na uhakika wa hela yake kwa sababu anafanya kazi. Anayeokota hela hajui kama ataokota lini.
Usiishi kama okota fedha, ishi kama mtu mwenye mipango. Agano ni mpango wa Mungu na wewe. Maisha ya kiagano. Mungu nipeleke juu, mimi nitakuwa mwaminifu kwako. Wakati naanza kufanya kazi za sanaa nilimwambia Mungu, nataka unipeleke juu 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 juu. Mimi nitakuwa mwaminifu sana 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 sana. Kwa hata uaminifu wangu kwako wewe ni agano, natembea kiagano. Usidhani ya kwamba mkija watu watatu sitahubiri. Nitahubiri kwa sababu sina makubaliano na wewe, na makubaliano na Mungu. Wewe hata usipokuja, wewe mimi silipwi mshahara na wewe. Anayenilipa mshahara mimi ndio. Haleluya. Umekubaliana uze duka hapo, umeambiwa utalipwa kwa mwezi. Hujaambiwa utalipwa katikati ya hela zitakazonunuliwa. Utalipwa kwa mwezi. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha nafika dukani na kuuza. Waje wateja wasije, kazi yangu mimi ni kuuza. Kwa sababu gani? Na agano la kimshahara la kuja dukani. Sio la atakaye kuja kununua, la kuja dukani. Na mimi na agano la kutumika hapa, wawepo wawili injili inapigwa, wawepo watatu injili inapigwa. Hata asipokuwepo mtu nitahubiri tu, yamkini kuna mtu atasikia nyumbani huko. Kwa sababu gani? Nina agano, nina makubaliano. Nikikwambia hiki Mungu amenifanikisha, akikuja tu kwa neema tu. Ni agano. Usikae unasubiria neema. Neema inaweza ikaja ama isije, kwa sababu unastahilishwa usichostahili. Kwa kinaweza kikaja ama kisije. Ndio ubovu wa neema. Uzuri kinaweza kikaja hata kile ustahili, kwa sababu ndio neema. Lakini uking'ang'anizi kija leo ama kesho, kinakuja kwa wakati kinaotaka, kwa sababu ni neema. Hatuishi kwa neema, tunaishi kiagano, kimakubaliano. Una makubaliano gani na Mungu? Mnasemezana nini na Mungu kwenye maombi huko? Mmekubaliana nini? Au unaingia tu naomba kama mtoto mchanga wa kiroho asiyekuwa na ufahamu? Ukiwa mtoto mchanga usio na ufahamu, unakuwa kama mtu unakuwa kama yule mtoto asiyeweza kurithishwa. Kwa sababu ingawa ni mtoto mdogo, ingawa ni bwana wa vyote, lakini atabaki kuwa kama mtumwa. Lazima muwe na makubaliano na Mungu. Mungu ni mwaminifu kwenye kulinda maagano. Mungu sio mwaminifu wetu kwenye kufuta machozi yako. Atakuja kufuta kwa uaminifu kwa kadri ya agano mliloliweka. Watu wanasema Baba shuka, shuka Baba. Akipata na wimbo wa shuka Bwana shuka, utakuta anatetemeka kabisa. Shuka. Mlikubaliana atashuka. Mlikuwa na makubaliano atashuka. Usio kama mtoto mdogo. Unajua mambo ya rohoni unaweza kukaa kama mjinga mjinga hivi na uko kanisani. Usipojielewa kweli unaweza kukaa kama mjinga mjinga hivi na upo kanisani. Unaishi kwa mihemko hemko tu na kufatafata mkumbo tu hivi, unapiga piga tu makofi amen nyingi, huelewi chochote, kama mjinga mjinga. Elewa unapiga makofi kwa sababu gani? Elewa unasema amina kwa sababu gani? Elewa kwa nini umesimama, kwa nini unaimba. Elewa kila kitu kiufahamu, ili uishi kama mtu mwenye akili. Usije ukawa umetoka kwenye dini na ibada za kuzoeleka ukazileta kwa Yesu, ukazileta ibada za kuzoeleka na ufahamu ule ule. Unakuja kanisani hivi, wewe ulivyokuja leo kanisani, ulikuja una mpango gani na Mungu leo? Mlikuwa mnakubaliana gani na Mungu kukutana leo hapa? Mna maagano gani na Mungu? Leo umeweka agano gani? Nikuulize hapa moja moja. Apite hapa aseme nilikuwa na makubaliano haya na Mungu wakati nakuja kwenye ibada. Ama ulikuja tu kutimiza wajibu kwamba leo nimekuja kwenye ibada? Ulikuja tu navaa naenda, unakuta tu watu wanaimba neema, naona liunga hapo hapo. Wenzako wanaliunga, wanaomba, wana maagano yao na Mungu, wanajua anachokifanya. Wewe umekuja tu umeunga pale pale, unakuwa kama msindikizaji hivi kwa ajili ya uchanga. Paulo akasema hata sasa anaongea na ninyi kama watoto wadogo. Sio kwamba walikuwa ni watoto wadogo, walikuwa watu wazima kama sisi, lakini mambo yetu ya rohoni yalikuwa ya kitoto. Hawaelewi, wanaungaunga tu matela, hawana makubaliano ya kiagano. Ndio maana watu hawaombi, wakilala wanaamka tu kama yani anavyoamka sungura, anaamka huku anatembea, na wao ndio anaamka, yani anaamka huku anavaa suruali ndio anatoka nje ndio anaondoka. Kwa sababu gani?
Uishi kiagano, lazima ukubali. Mna makubaliano gani na Mungu? Lazima mkubaliane, Mungu leo mimi naenda nataka nifanikiwe. Mnakubaliana. Haleluya. Mtu anaelewa mahali hapa? Agano, makubaliano. Mungu awabariki sana.